Yako mambo mbalimbali yanafanyika na taasisi hii, na alhamdulillah, kwa ufupi kabisa ni kwamba tunaangalia utu, kwamba vipi mwanadamu ataweza kustirika katika hali zake tofauti tofauti. Tumeanza kwenye uhai wake, lakini pia tukaja kwenye umauti wake. Ndio maana hii taasisi inashughulika na tiba za aina mbalimbali kwa wagonjwa wasiokuwa na ndugu, lakini pia kuangalia aina mbalimbali ya mahitaji ya mwanadamu. Kwa hiyo kwenye eneo hili la maradhi, mwanadamu anahitaji sana kupata huduma stahiki, na huduma stahiki hazipatikani katika sura ya kawaida, isipokuwa lazima kuwe na mshughuliko maalum. Ndio kazi inayofanya na hii taasisi kuhakikisha wazi kwamba kila mtu anatekelezewa hitaji lake kwa kuona kwamba huyu madamu ni binadamu, lazima atengenezewe jambo ambalo litaweza kumsaidia katika maisha yake. Lakini pia tukatizama mahitaji ya msingi kwamba mwanadamu ana uhai na umauti. Vipi inapotokea sasa binadamu amefariki, sisi kama taasisi tunajishughulisha na nini? Tukasema kama taasisi tunaangalia pia mwanadamu akifariki lazima tupate nafasi ama fursa ya kumzika kwa stahiki yake, na alhamdulillah hilo ni zoezi ambalo limefanikisha kwa kiwango kikubwa, na hivi sasa tunavyozungumza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupatia certificate inayoturuhusu kuzika maiti za Waislamu siokuwa na ndugu, na sawasawa na ndugu zetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI ambao wao kwa pamoja wamekubaliana na wameridhika kuhakikisha wazi kwamba JAI inapewa fursa ya kutoa huduma mbalimbali na huduma stahiki kwa wagonjwa kote nchini Tanzania. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zetu wa Wizara ya Afya ambao nao pia wametupa hiyo fursa ya kuhakikisha wazi kuanzia hospitali za rufaa mpaka pale ambapo panahitajika kutoa msaada, JAI imeruhusiwa. Baada ya kuenenda mambo haya na kupeleka katika utaratibu uliokuwa mzuri kuhakikisha kwamba kila mtu anapata stahiki yake, tukaona liko jambo la msingi sana ambalo linatakiwa liendewe kitaalamu mno, kwamba ni kweli tunamwangalia mwanadamu kwa mahitaji yake, tunamtazama mwanadamu kwa mapungufu yake, lakini pia tunaitizama jamii. Na mwisho yote tukarudi kwa ndugu zetu madaktari. Tuliangalia madaktari kama sehemu ya kiutendaji ambayo tunafanya kazi kwa pamoja nao na tunafanya kazi za aina mbalimbali. Lakini jambo ambalo tumeliangalia kwa sasa na tumeona ni jambo la msingi sana, hawa madaktari tunawafikiaje? Tunaweza kuzungumza nao lugha gani ambayo inaweza ikatusaidia kuwasilisha jambo letu kwao? Tunamshukuru Mungu sana. Mambo ambayo tumeweza kuyafanya leo, tunachokifanya ni furaha katika yale ambayo tumeweza kuyatekeleza. Jambo la msingi ambalo tuliona kwamba iko haja ya kupata mafunzo ya kiroho kwa madaktari ili na wao watambue kwamba daktari anapofanya shughuli zake yuko katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza yupo katika sehemu ya kutafuta riziki baina yeye na familia na kizazi chake. Lakini eneo la pili ambalo ni la msingi sana kwamba pia yupo katika ibada. Maana yake ni kwamba daktari anatakiwa atambue wazi kwamba pia na yeye kile kitendo cha kutoa huduma yupo ndani ya ibada na Mwenyezi Mungu atamlipa. Kwa hiyo kitu gani ambacho tulikuwa tunakihitaji? Tunahitaji sasa madaktari waweze na wao kufikishiwa ujumbe utakaowazindua kutoka kwenye shughuli zao kama sehemu ya mapato, lakini pia kama sehemu ya ibada. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hili tulifanikiwa, na alhamdulillah leo tunapozungumza ndani ya mji wetu huu wa Chake Chake, hii ni mara ya pili au ni kambi ya pili, ambayo kambi ya kwanza tuliifanya hapa Chake na kambi hii ya pili tunaifanya tena ndani ya jiji hili la Chake. Lengo kuu ni kurejesha ile hali ya watendaji na hasa madaktari watambue kwamba hii huduma wanayoitoa ni wito, lakini pia ni ibada kama ibada zingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mashirikiano yamekwenda vizuri na tuliweza kufaulu katika kambi ya kwanza, na tuna imani pia kambi hii itakuwa yenye kufanikiwa. Kambi hii itafanyika kesho, Mungu akituweka hai na salama, na tunakusudia kuifanya kwenye ukumbi ambao nadhani tutautaja jina lake baadaye baada ya kupata jina kamili. Lakini maandalizi yamekwenda vizuri na kila kitu kwa sasa tunaona kiko sawa sawa. Kwanza tunao madaktari ambao Wataweza kuzungumza kile ambacho tunahitaji kizungumzwe, lakini pia tunao mashehe mbalimbali ambao nao pia wataweza kujipanga vizuri ili waweze kuwasilisha kile ambacho madaktari wanahitaji kupatiwa. Lakini mwisho wa yote, katika jambo ambalo tunalitegemea sana sana sana, madaktari kupata ujumbe tunaotarajia na ujumbe ambao wenye lengo la kuwataka watambue wazi kwamba udaktari ama kazi mbalimbali za kimatibabu ni wito, na wito ambao unahitaji utekelezwe, kwa sababu sehemu ya pili ni ibada, sehemu ya kwanza ni kazi ya kuwapatia riziki zao. Nina imani kwa kambi hii itakuwa ni chachu ya kuzalisha kambi zingine, na tunataraji kufanya kambi nyingi, sio tu Chake, hapana. Tunakusudia kuzifanya kambi hizi kote nchini Tanzania, kwa sababu lengo ni kuizindua jamii iweze kutambua upi wajibu wetu kama watendaji wa kawaida juu ya jamii husika. Wito kwa jamii kuelekea kesho, siku ya tukio, kila yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamisha, ameamka naye salama na yuko katika hali mzuri, kwa maana yuko hai na salama, wallahi nawaomba sana ndugu zangu, hasa ndugu zangu tuliopo hapa ndani ya mji huu wa Chake Chake, hasikose mtu kufika kama hana dharura. Zingatia tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini upoteze muda maeneo mengine? Njoo utumie muda wako katika ibada hii muhimu kabisa, na ukumbi ni mkubwa, zaidi ya watu 300 wanaingia pale. Kwa hiyo kama fursa hii unayo, itakuwa vema sana uje kushiriki pamoja nasi. Nina imani kwa wito huu kila mmoja atatumia fursa hii kuhakikisha amehudhuria na ameweza kupata faida iliyokuwa mzuri kabisa kwa ajili ya dini yetu pamoja na jamii kwa ujumla. Ninachokiomba, nasisitiza, naomba sana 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 ndugu zangu wanachake na wote katika vitongoji mbalimbali ndani ya jiji letu la Chake Chake, tuhudhurie kwa wingi, tuje kujifunza vitu mbalimbali, tuje kusikiliza masomo mbalimbali, na lazima utaelimika na utanufaika kwa yale ambayo yataelekezwa. Baada ya kuyasema haya, mimi niseme wabillahi tawfik.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.